Siku ya jana ndio siku ambayo taarifa za msiba za mzee wetu King Majuto tulizipata, na of course watu wengi sana imewagusa, kila mmoja amesikitika kwa namna yake. Tuko maeneo ya Karimjee hapa, ni eneo ambalo leo tumekuja kumwaga mzee wetu, lakini miongoni kati ya watu ambao wamefika hapa ni MC Pilipili. Bro, inakuwaje?
Bwana Popo, mambo vipi?
Ah, salama kabisa.
Yeah.
Tungependa kufahamu kwanza taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Nilizipata nikiwa nimeenda Ubungo kwenda kumuona rafiki yangu anaitwa Cute Mena au Philomena. So nikiwa na Philomena hapa tunabadilishana mawazo jana kama muda wa siku ndio nilipokea simu kutoka kwa Steve Nyerere kwamba mzee wetu hatunaye. Nilipokea kwa mshtuko mkubwa sana.
Okay. Tunafahamu kwa mara kwanza mzee alikuwa anaumwa akapelekwa Muhimbili, baadaye akampeleka kule India kwa matibabu, akarudi tena, akaenda Muhimbili tena. Kwa wakati wote huo ulipata muda wa kwenda kumuona, kuzungumza naye labda?
Nilipata nafasi kwenda kumuona alipokuwa hospitali. Lakini sikupenda kuposti na kufanya nini, lakini nilipata nafasi kwenda kumuona na nilisha anza kuona, sikuwa anasema kwamba nategemea kwamba atafariki, lakini naanza kuona kwamba mzee wetu kweli umri umeenda na amefanya vitu kadha wa kadha, kwa sababu najua kifo kila mtu ataenda, lakini tutatofautiana njia, labda njia hii, labda njia hii, labda njia hii.
Okay.
Lakini nilienda kumuona na alionekana ni mtu ambaye anatoa mwafaka, na hata watu walikuwa wanamsingizia kuhusiana na kifo kwamba anakufa na nini, hata kuna muda alisema kweli mimi nitaondoka na ningependa mniombee niende vizuri.
Yeah. Yeah. Na kwa wakati huo alikuwa anaweza kuzungumza?
Yeah.
Mlizungumza?
Yeah, tuliongea naye vizuri.
Alisemaje?
Tulikuwa tunaongea naye tu, anajaribu kuelezea jinsi ambavyo amefurahi kuja, amefurahi kwa sisi kwenda kumuona na kumsalimia, basi vitu kama hivyo.
Yeah. Mzee Majuto alikuwa ni miongoni kati ya mastaa wakubwa sana wa comedy Tanzania, na of course alikuwa akiigiza kwenye filamu yote lazima ucheke, utake usitake, yani alikuwa hachoshi.
Yeah.
Unahisi kuondoka kwake, yani tasnia ya uchekeshaji imekosa kitu gani au itakosa nini?
Tasnia ya uchekeshaji imekosa baba, lakini najua itaendelea vizuri kwa sababu bado tuko na vijana ambao wanafanya kazi vizuri. Mzee Majuto kwa hapa Tanzania, kwa Kenya unaweza ukamfananisha na Baba Kayai, au unaweza ukamfananisha na mtu kama Inspector Mwara. Lakini kwa sasa huwezi kusema comedy imekufa kwa sababu wazee wao wameondoka. Bado tunaendelea kumuona Eric Omondi, Churchill na wengineo wanafanya vizuri. Kwa hivyo kitu pekee ambacho mimi naweza nikakisema ni kwamba bado tuna nafasi nzuri na tuna nafasi kubwa ya mzee ameondoka na ameacha ametutia moyo kwa sababu mpaka anaondoka ameshirikiana na vijana vizuri sana. Ukiangalia kati ya yeye na Shalo Millionaire, ingawa Shalo Millionaire alitangulia mbele za haki, lakini ameigiza na Shalo Millionaire vizuri sana. Na imeonekana namna anavyoweza kushirikiana na vijana. Tumeona baadhi ya clip hata ambayo nimeweka kwenye Instagram yangu ya MC Pilipili amefanya na Mboto. Amefanya vizuri sana. Ukiangalia pia kuna movie ya kuchekesha ambayo amefanya yeye na Shamsa Ford na JB. Vizuri sana. So bado of course ataendelea kuishi kwenye mitandao na pale, lakini tunaona namna ambavyo mzee alikuwa anashirikiana na watu na ameweza kudumu kwa muda mrefu na kuendelea kuwa mtamu katika kipindi chake chote cha maisha. Hamna mtu anayesema kwamba sasa naangalia hii kwa sababu yuko Majuto sitocheka.
Okay.
Hadi matangazo yake ya juzi tu hapa bado unaangalia unafurahi.
Okay. Hapa katikati kumetokea misiba mingi sana, na ndugu yetu Steve Nyerere alikuwa miongoni kati ya watu ambao wapo kipaumbele kwenye kamati, kwenye nini. Unahisi kwa nini watu wengi sana wanamwataki sana brother akiwa kwenye kamati za mazishi na vitu kama hivyo?
Wanamwataka kwa sababu ameng'aa, amekuwa nyota. Umeona, amekuwa star. Sasa hivi huwezi kuona nguvu ambayo anasemwa labda mtu ambaye anafanya nyimbo za kingoni labda. Mtu ambaye anafanya nyimbo za kingoni au mwimbaji wa nyimbo za kingoni hawezi kufuatwa na watu wengi, lakini sasa hivi sisi tunashuhudia jinsi ambavyo Diamond ana mara nyimbo zake hazipigwi na watu fulani, mara anasemwa hivi, mara anasemwa vile, kwa sababu is the greatest. Na mara nyingi unapokuwa top lazima uwe topic. Na Steve Nyerere amejitokeza katika upenyo wa labda udhaifu wa labda chama cha waigizaji ama waigizaji ama nini ambao walikuwa labda hawawezi kusimama ama familia zenyewe zilikuwa haziwezi kusimama ama whatever, lakini yeye kila alipotokea, kwa sababu katika kila sehemu ambapo Steve Nyerere na katika kila msiba ambao alienda alikubaliwa na familia na wanafamilia na walimpa hiyo nafasi.
Okay.
Umeona, na hamna wanafamilia ambao wameenda mbele wamelalamika. Wanafamilia wale serious kabisa. Kwa sababu ukiangalia mfano mimi nimeshirikiana na Steve Nyerere sana katika msiba wa Agnes Masogange. Lakini ambao lalamika mume aliyekuwa mume ambaye alikuwa aishi pamoja, amekuwa mbali na alikuwa anaishi na mtoto zamani, akilalamika kwamba bwana sijapata pesa nini nini, lakini Baba mzazi wa Agnes Masogange mimi mara kwa mara namuona huko Mbeya, amepata vizuri na aramiki na afanye nini. Kwa hivyo ni maneno tu watu waliomzushia hapa na pale ambayo sijui walikuwa na malengo gani, lakini mimi bado naendelea kumheshimu.
Yeah.
Mimi ukitoa Majuto marehemu, kwa wachekeshaji na waheshimu ambao umri umeenda, wa pili ninayefuatia kumheshimu ni Steve Nyerere.
Okay, nakushukuru sana.
Bwana nashukuru.
Yes, mtazamaji wa SNS, nilikuwa naongea na MC Pilipili, miongoni kati ya watu ambao wamefika hapa Karimjee kumuaga mzee wetu. Lakini pia nikufahamishe kwamba mzee alisema kwamba akifariki azikwe shambani kwake kule Tanga. Kama ulikuwa hujui, naomba nikufahamisha hilo, lakini pia tunaelekea Tanga kuzika. Mimi hapa ni Esco, cha msingi ni kubaki na sisi hapa hapa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.